Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha kama tatu hivi safi, mwanamke mzuri akiwa zake Arusha Tanzania, akiwa Arusha Tanzania. Mwanamke mmoja safi, mwanamke mmoja mpole, mwanamke ambako kana sifa zote za kuwa kamalikia ka nguvu, kamebarikiwa, kako humble, kazuri, kanavutia, kana kila sifa za kuwa mwanamke safi. Unajua zile. Hamisa akaposti picha hizo na akaja akiwa Arusha, akaja akasema kwamba wapo waliotukimbia kwa udhaifu tulionao. Huyo ni Hamisa Mobetto, anasema kwamba wapo watu ambao walitukimbia kwa madhaifu tulionayo, wakaja wengine wakatupenda kwa udhaifu huo huo tulionao. Hapa akasema kwamba ni pale akamtagi Lasta, ni Prima Afro, lakini msusi ni huyu hapa akamtagi hapa, mimi sitomtaja. Kwa anasema kwamba kuna watu ambao unaweza kumwacha mtu kwa sababu ukamwona kwamba huyu jamaa, huyu mwanamke ana tabia hii na hii. Kuna wapo wanatukimbia kwa madhaifu tulionayo, lakini wakaja wengine pia wakatupenda na madhaifu hayo hayo. Wanadai kwamba siku zote katika maisha huwezi kumpata mtu ambaye ni perfect, huwezi kumpata mtu ambaye ni sahihi kwa 100%, lakini huwezi kumpata mtu ambaye ni mwanamke ambaye sio kamili ukamtengeneza kuwa perfect. Kwa hiyo jitahidi sana kuishi na watu vizuri. Usitegemee katika maisha utapata mwanaume ambaye ni perfect ya 100% au utapata mwanamke ambaye ni perfect 100%. Kwa hiyo inabidi ukubaliane na situation iliyopo, kwamba huyu hapa nimempata mwanaume lakini ana madhaifu haya na haya na haya, naweza nikasimama kumrekebisha akawa vile mimi ninavyotaka. Na kwa hapa Hamisa anakuambia yeye kuna watu ambao walimkimbia kwa sababu ya madhaifu yake, lakini pia kuna watu ambao walimpenda hivyo hivyo na madhaifu yake. Kwa hiyo nani huyo? Huenda ni kina Mondi, huenda ni wakina Fred Mjabei, huenda ni kina Majizo, wale ambao waliweza kumkimbia kwa sababu ya madhaifu yake, lakini akaja akapata mtu mwingine ambaye akampenda hivyo hivyo na madhaifu yake. Hayo ni maneno ya mwanadada Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba habari ya mjini ni rako tu, upo nyonyo. Huyu akasema kwamba maneno nimeyapenda Misa wewe Mobetto, Misa mwenye Mobetto zake mjini. Huyu akasema kwamba na wewe fanya utupende wadhaifu wengine sisi. Huyu akasema kwamba unataka mtoto wako apende shule, jibu rahisi, tembelea ukurasa wetu, okay? Anasema dada Hamisa, naomba unijibu basi hata emoji ni vimbe. Wanasema kwamba usichati naye sana utampenda we au unengeneka. Wanasema kwamba Mobero, wanasema kwamba hakika mama ukisema cha nini yupo anajiuliza atakipata lini. Wanasema kwamba Hamisa we ni mzuri na ikatikia kwa ndani huku niki jamani. Ise lazima wanasema kwamba status zangu, wanasema kwamba Hamisa, kuliko kuwa na hofu kama mwanamke wako anayechepuka, inatakiwa uwe na hofu kwa kuchagua mwanamke asiye sahihi. Mungu ni wetu sote, sio wao peke yao. Mungu ni wetu sote, sio wao peke yao, okay? Wanasema kwamba dada mkubwa, kumekucha jamani, big boss. Wanasema waziri wa mambo ya ndani kabisa, Hamisa wetu. Wanasema natoa uroda wangu bure, karibuni. Wanasema kwamba Hamisa umeongea point kabisa. Kuna watu ambao wanatuchukulia wanakuacha kwa sababu ya madhaifu yako, lakini kuna mtu anakupenda na madhaifu yako hayo hayo ulionayo. Hayo ndo maisha. Wanasema kwamba life tu mami, usiwaze. Wanasema ila wanawakumbuka sasa hivi, maana waliwakataa zamani kipindi mko vizuri. Wanasema kwamba pendeza sana malkia wangu. Wanasema kwamba wanawake warembo karibuni kwangu. Wanasema kwamba look so good, look so beautiful, look so young. Wanasema kwamba hao hao walikuinua na kukushusha. Wanasema kwamba staili ya nywele inaitwaje dada? Tumeipenda sana Hamisa wetu. Ila ni kweli wapo ambao wanadharau watu kwa sababu ya madhaifu yao na kuwaacha. Wanasema kwamba alafu tupo tunaokimbia na tulivyokuja navyo, muhimu ni kuwa waangalifu sana. Wanasema kwamba my real model, my real model. Wanasema kwamba umeumbika wewe mwanamke. Wanasema kwamba uko Arusha sehemu gani Hamisa nije jamani, chap kipenzi nikuone please. Wanasema kwamba kwa shepu hiyo madhaifu unayatoa wapi? Mwanamke mzuri kama wewe una madhaifu kweli? Waliokukimbia wewe basi waliogopa majukumu na sio una madhaifu.
Unaambiwa kabla hujanichukia jiulize unanisaidia nini. Wasema wanaume acheni kufanya mambo ya ajabu sana. Very true. Hizo nguo umenunua kiasi gani Hamisa na zinapatikana wapi? Niambie na mimi kamnunulie mpenzi wangu. So kwamba we ni mzuri bwana. Ngoja nitafute pesa kwa bidii, ipo siku nitakupata, nitakupata. Good madam, haswa we ni mrembo. Wasema kwamba you are so beautiful Hamisa Mobetto, keep shining darling. Wasema kwamba good morning. Wasema kwamba umedamshi mama la mama. Wasema kwamba caption for me jamani, na sauti inatosha kabisa mai wangu. In another words that flows flow I say na flow kikweli kanaingia. Wasema kwamba wadada wa kazi za ndani karibuni, okay. Wasema kwamba mama yeye huko vizuri sana Hamisa kipenzi, umeongea ukweli kabisa. Kuna watu waliotukimbia kwa sababu ya madhaifu yetu na wengine akatupenda hivyo hivyo na madhaifu yetu. Hivyo ndivyo binadamu walivyo. Mandevu amekutafuna alafu amekuacha, umeanza kujiandikisha vicaption vya kijinga. Sisi tumeshajua umeachwa, hauna nafasi tena, hauna nafasi tena. Unasema Mandevu amekutafuna eh? Wasema kwamba love you Misa, wewe ni wa moto, tunakupenda kipenzi chetu. Wasema kwamba tunauza wallpaper bei nafuu, karibuni sana. Wasema kwamba oh yes my queen, nakupenda we dada, ni hatari. Wasema kwamba nguo nzuri, karibuni. Wasema Hamisa Mobetto, ehe, homegirl wangu unalishape hivi lile libigi lilikuwa chaje jamani. Mwanamke una shape nzuri, una kila kitu kizuri, lakini eti uliachika du jamani dunia. Wasema kwamba you are natural face da. Wasema kwamba nipe nauli nije na mimi mdogo wangu, sina nauli ya kufika hapo ulipo. Wasema kwamba watakupenda kwa udhaifu wetu hivyo hivyo. Wasema let me say it's so fantastic nice weekend. Wanasema kwamba nakubali sana mama lao na kuelewa sana. Wanasema kwamba umependeza sana mwanamke wewe. Wanasema kwamba Hamisa wakina mjomba. Wanasema kwamba wi mambo ni moto sana. Mapenzi mapenzini. Hamisa wewe ni mzuri, hata kama walikukataa, lakini sasa hivi wanakuheshimu na kukusalimia. Wanasema kwamba jambo letu sote sisi. You are so fantastic Hamisa, kwa uzuri wewe ni kiboko. Wengine wanasema kwamba nalo neno aise, wanasema kwamba favorite female Hamisa Mobetto one pick in Tanzania. Wewe ni mrembo sana. Big point dear, uko vizuri sana. Olewa kwa star namba 1 ya Tanzania Mfalme Alikiba, maana umejaliwa utu na utulivu Hamisa, basi olewa na King Kiba. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack Bless, tukutane baadaye endapo Mola akijalia.